Kutokea nchini Tanzania maarufu kama Alikiba. Bana, ile ngoma yetu ya Nibakishie mwanadada Nandy alomshirikisha mtu mzima Alikiba. Bana, inazidi kufanya poa sana mpaka this time kupitia digital platform mbalimbali za kuuzia mziki hapa duniani. Hapa namaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Mdundo, lakini pia Boomplay, Audiomack, bila kusahau kule katika mtandao wa YouTube, au sio? Sasa kama unakumbuka, audio ngoma hii for the first time ilitoka mnamo Novemba 14, 2020, na kwa mara ya kwanza ngoma hiyo iliwekwa katika mtandao wa Boomplay. So kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kusikiliza ngoma hiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa ikipatikana katika mtandao wa Boomplay, na ngoma ilikuwa ni kali sio kitoto, kwa sababu siku ya kwanza tu ngoma hiyo ilianza kutrend kwenye mtandao wa Boomplay, au sio? Lakini pia siku mbili baadaye wakaja wakarelease video ambayo iliachiwa mnamo Novemba 16, 2020. Mpaka this time ninapokusanua tayari video ina siku moja sasa tangu itoke, ikiwa imefikisha views zaidi ya 400,000 ndani ya masaa 24, lakini pia ikiwa inasimama nafasi ya tatu kwenye trending tabu ya nchini Tanzania, huko nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale KondeMusicworldwide na ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Ushamba. Moja ya ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia ina views zaidi ya milioni 2.8 ndani ya wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini pia iliachiwa mnamo Novemba 8, 2020. Sasa audio ngoma hii by the way imeandikwa na msanii Kusa all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia producer ambaye alihusika ndani katika production ya audio ngoma hii ya Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba ni producer Yogo on the Beat. Moja producer ambaye this time by the way anafanya kazi na wasanii kutokea pale ndani ya lebo ya KingsMusicRecords inayomilikiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama Kingkiba, au sio? Lakini pia ngoma hii ilifanywa mastering na producer Sipad. Bana, huyu ni producer ambaye alihusika by the way kwenye production ya ngoma Mediocre ya mtu mzima Ali Kiba, moja ya chupa ambalo by the way ilifanya poa sana mnamo mwezi uliopita hapa barani Afrika, kwa sababu kipindi ambapo inatoka official ilishika mpaka nafasi ya sita kwenye ngoma ambazo zilifanya poa sana hapa barani Afrika, au sio? Lakini pia director ambaye amehusika ndani kwenye video ngoma hii ya Nibakishie mwanadada Nandy ni director Elvis, moja director mkali kwa sasa kwenye kiwanda cha production ya video hapa East Africa, kwa sababu anafanya video kali sana, kwa sababu ngoma ya Mediocre mtu mzima Alikiba imefanywa na director Elvis, lakini pia Dodo ya mtu mzima Alikiba imefanyika chini ya mikono ya director Elvis. Ukizungumzia ngoma kama Sohot, lakini pia kuna ngoma kama Chalizame na kuna baadhi ya ngoma za wasanii wengine kutokea hapa nchini Tanzania zimefanyika chini ya mikono ya director Elvis. Bana, ni moja director mkali sana ambaye anafanya video kali sana ile kinoma noma. Ngoja kwanza tumpongeze kwa kumpigia makofi tafadhali. Lakini pia audio ngoma hii bila shaka imekuwa ni audio moja kali sana, lakini pia ngoma imepenya ile kinoma noma, kwa sababu maoni ya mashabiki wengi kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania by the way wameisifia ngoma hii wakidai ya kwamba ni ngoma kali sana, lakini pia mwanadada Nandy ametisha sana ndani ya ngoma hii ya Nibakishie, lakini pia Alikiba ameua ile kinoma noma. Sasa watu wengi wanadai ya kwamba ni ngoma bora ya mapenzi kwa mwaka huu wa 2020. Sasa pongezi ziende kwako mwanadada Nandy kwa kutuletea kichupa kikali, bila kumsahau mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Makofi tafadhali. Na mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba ngoma hii inazidi kufanya poa sana kama nilivyokuambia before kwenye platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani na hasa katika mtandao wa Audiomack na kule katika mtandao wa Boomplay.
Bana, tukianza na kule katika mtandao wa Audiomack ni kwamba ngoma hii mpaka this time ninavyokusanua inashika nafasi ya kwanza ikiwa ina trending kwenye mtandao wa Audiomack kule nchini Kenya, lakini pia ikiwa na trending kwenye mtandao wa Audiomack huku nchini Tanzania. So ngoma namba 1 kwenye mtandao wa Audiomack Kenya na nchini Tanzania ni ngoma hii ya mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Kingkiba, au sio? Lakini pia ukienda kule katika mtandao wa Boomplay mpaka this time ninavyokusanua, ngoma hii ninavyokuambia mpaka this time ikiwa ina siku mbili sasa katika mtandao wa Boomplay, ikienda siku ya tatu tayari imeshafikisha streaming 100,000. Sasa hiyo ni hatua kubwa kwa ngoma ambayo imeachiwa ndani ya siku mbili tu ikawa imeshafikisha streaming 100,000 katika mtandao wa Boomplay, au sio? Lakini pia ngoma namba 1 ambayo inashika pale katika mtandao wa Boomplay mpaka this time ninavyokuambia ni ngoma hii ya mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba, au sio? Lakini pia ukisema the popular song right now in Tanzania ni ngoma hii ya mwanadada Nandy. Lakini pia ukizungumzia ngoma namba 1 Bongo Flava kwenye mtandao wa Boomplay bana inashika ngoma hii ya mwanadada Nandy Nibakishie aliyomshirikisha mtu mzima Ali Salekiba. Bana, ndo maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hii ya mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba, au sio? Lakini pia tukiachana na ngoma hiyo kufanya maajabu kwenye mtandao wa Audiomack kama nilivyokuambia na kwenye mtandao wa Boomplay, bana ngoma hii imepenya mpaka kufika kule nchini Nigeria. Sasa msanii kutoka kule nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la MrEazi, bana ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali sana ngoma hii ya Nibakishie ya mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba. Sasa MrEazi kupitia ukurasa wake wa Twitter by the way ameweza kuposti video ya ngoma hii ya Nibakishie mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba. Na by the way mtu mzima Nandy ameshare posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia official page ya KingsMusicRecords by the way nao wameshare posti ya msanii MrEazi kutokea huko nchini Nigeria, au sio? Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hii ya mwanadada Nandy alomshirikisha mtu mzima Alikiba? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.